A'udhu billahi samiul alim minash shaitani lainir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi min khashyatihi tar'adu as-sama'u wa sukanuha wa tarjufu al-ardu wa ummaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil khalq wa azzil mursalin tabibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum ayuha al-ikhwa wal akhwati wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi kilichopita tumezungumzia kuhusu saum shahr Ramadhan, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika hutuba yake ya Shaabania alitutaka sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie tuufunge mwezi wa Ramadhani. Kisha akaendelea Mwenyezi Mungu kusema watilawati kitabihi, ambapo katika kipindi hiki nitazungumzia kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani. Shahr Ramadhan huwa shahrul al-Qur'anul Karim. Fas'alullaha an yuwafiqakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi, muombeni Mola wenu awafikie, awapatie taufiki ya kufunga mwezi wa Ramadhani na kusoma kitabu chake. Kwa nini ikawa katika mwezi wa Ramadhani twasisitizwa kusoma Qur'ani? Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyo kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Qur'ani haikuteremshwa katika mwezi mwingine. Hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Qur'ani hini imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani kwa lengo la kumpatia mwanadamu mwongozo, kumuongoza mwanadamu. Lengo la Qur'ani ni kumuongoza mwanadamu. Ina faida kubwa Qur'ani kuisoma. Tilawatul Qur'an ni katika faida kubwa, lakini isikome tu katika tilawa, ikome katika tilawa, iendelee katika tadabbur, kuizingatia Qur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubihim aqfaluha. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani asema hawa mbona wafanya mambo tofauti? Je, hawaizingatii Qur'ani ama nyoyo zao zimefungwa, hazifunguki, zimepigwa kufuli, zimepigwa silsila, hazifunguki? Kuonesha kwa kuwa tadabbur al-Qur'ani ina umuhimu kwa sababu yapelekea katika kuifanya Qur'ani iwe ni yenye kuiongoza. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani si mwezi tu wa kusoma Qur'ani, bali ni mwezi wa kuisoma Qur'ani na kuifahamu Qur'ani. Isiwe tu ni ile kiraa, ni ile tilawa, ni reading peke yake. Tuhudhurieni katika durusi za tafsiri ya Qur'ani, katika majlisi za tafsiri za Qur'ani. Katika mwezi wa Ramadhani misikiti mingi huweka darasa za kutafsiri Qur'ani. Ni jukumu la Waislamu kuhudhuria katika darasa zile. Lakini minal asafi shadid, zamani watu walikijaa katika mwezi wa Ramadhani misikitini, na wale watu wa zamani walikuwa wakipanga kwa kuwa mwezi wao walivu. Ujue mwanadamu kulingamana na mipangilio ya kufanya kazi, At least yahitajika kwa kuwa mwaka mmoja awe na mwezi mmoja wa kupumzika, awe na livu angalau ya mwezi mmoja. Sasa wale wazee wa zamani walikifanya kazi miezi 11. Miezi 11 wao hufanya kazi, na katika kila mwezi kuna pesa ambazo wao huweka kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa mtu bajeti yake ni 20,000 kwa mwezi, basi atahakikisha kwa kuwa kila mwezi amesave pesa ya kuweza kukamilisha 20,000 ili ikifika mwezi wa Ramadhani awe ni mwenye kupumzika, hafanyi kazi. Chakula kiko nyumbani, yeye ni kufunga na kuhudhuria katika majalis tofauti tofauti, durusi za Ramadhani, hizbu za Qur'ani. Lakini min alasafi shadidi, hivi sasa sisi hatuna muda huo, hatuna mpangilio huo, na hii ni mtu kujipanga. Wakati mtu anapojipanga, bila shaka ataweza kufanikiwa katika mipangilio yake, lakini sisi hatuna mipangilio hiyo, na ndipo utakuta kwa kuwa misikiti haina watu mpaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukiweka darasa katika msikiti utakuta watu wawili watatu wako hapo. Kukiwekwa mihadhara utakuta watu wawili watatu wako hapo. Hizbu ya Qur'ani imewekwa utakuta watu hahudhurii. Yani ile Qur'ani imetupwa kabisa, Qur'ani imetupwa kabisa. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani tumesisitizwa zaidi kwa kuwa Qur'ani isomwe. Si maana kwa kuwa Qur'ani isisomwe katika miezi mingine, lakini tuongeze spidi ya kusoma Qur'ani, kwa sababu huu ndio mwezi wa Qur'ani, huu ndio mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu akazungumza katika Suratul Qadri kwa kuwa inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Na usiku wa Lailatul Qadri uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Qur'ani isomwe tilawatan, Qur'ani isomwe kujua maana yake na kupata mafundisho ambayo yatapatikana ndani ya Qur'ani. Qur'ani itupatie mwongozo, watu waongoke kwa kuipitia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo katiba yetu sisi Waislamu. Qur'ani ndiyo dusturi almuslimin. Waislamu maisha yao yote yamepangwa kwenye Qur'ani. Qur'ani ndiyo ilivyompangia mwanadamu namna ya kuishi katika ulimwengu. Qur'ani yatakikana ndiyo igeuke iwe tabia yetu ni Qur'ani. Katika riwayat, kuna riwaya ambayo aliulizwa Bibi Aisha kuhusu khulqi ya Mtume, riwaya ambayo kwamba ni maarufu, akasema khuluquhu alquran, tabia ya Mtume ni gani? Akaambiwa tabia ya Mtume ni Qur'ani, vile Qur'ani ilivyo ndiyo Mtume alivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam sengine ilikuwa ikiwa ataka kuburudika, alikimuita mtu amsomee Qur'ani. Qur'ani inaposomwa huwa yule mwenye imani moyo wake ukifurahika na kuburudika. Qur'ani ikisomwa kwa mu'min huwa ikimzidishia imani. Mu'min akitajiwa mtu, mu'min akitajiwa Mwenyezi Mungu huwa moyo wake ukifurahika, na Qur'ani ikisomwa imani huzidi. Kwa hivyo tujipange katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuhudhuria katika hizi durusi za Qur'ani na kusoma Qur'ani. Hivi sasa kuna njia nyingi, hata si lazima kuhudhuria katika majlis. Qur'ani imejaa katika mitandao, kuna wahadhiri kadhaa, kuna durusi kadhaa, mashekhe wamejaa katika mitandao wasomesha Qur'ani tilawatan, kuisoma na mafuhumu ya Qur'ani, durusi za Qur'ani, hata hizi ambazo kwamba zafanywa katika misikiti siku hizi mara nyingi zinarushwa katika mitandao. Lakini minal asafi shadidi, ukienda katika mitandao, ikiwa ni YouTube, ikiwa ni Facebook, mtandao aina yoyote, utakuta kwa kuwa watu wengi sana wanaangalia na kusikiliza vitu ambavyo kwamba havina maana. Wale wenye kuangalia wale views wale, utawakuta ni wingi katika mambo yasiokuwa na maana na katika mambo yenye kumwasi Mwenyezi Mungu. Nyimbo ambazo kwamba za haramu, waimbaji wa haramu, sinema ambazo kwamba ni za haramu, utakuta kuna watu wengi wameangalia. Lakini uje uweke darasa pale, utakuta watu ni wachache sana wamefungua pale. Na huwezi kujua kwa kuwa yule aliyofungua pengine alifungua dakika mbili akafunga. Ni kuonesha kwa kuwa ile Uislamu sisi tuko nao tu kwa kuwa tumezaliwa ni Waislamu, lakini kwa kuwa ni Waislamu kufuata yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataka tuyafanye, sisi hakuna kwetu sisi. Kwa hivyo katika mwezi kama huu ni jukumu letu sisi kama Waislamu kuweza kuihuisha Qur'ani, kuweza kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume vile vile katika khutba kama hini alieleza tena katika kifungu kingine kuhusu Qur'ani akisema, waman tala fihi ayatan, yoyote ambaye atasoma ndani ya mwezi wa Ramadhani akasoma aya moja ya Qur'ani, ukasoma tu qul huwallahu ahad, aya moja tu ya Qur'ani, basi asema kana lahu mithl ajri man khatima alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur, thawabu zake huyo aliyesoma aya moja ni sawa sawa na yule aliyesoma Qur'ani yote, aliyehitimisha Qur'ani yote kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, sura 114 zote alizozisoma katika miezi mingine. Wewe ukisoma aya moja ni sawa sawa na mtu alisoma Qur'ani nyingi yote katika mwezi mwingine. Hii ni kuonesha kwa kuwa fadhila kubwa ya kusoma Qur'ani. Je, wewe ukihitimisha khitma moja, ukahitimisha Qur'ani mzima ukasoma katika Ramadhani mzima ukahitimisha moja, ama kila siku ukahitimisha moja, kila siku ukasoma juzuu moja, baada ya Ramadhani kumalizika utakuwa umepata ujira kiasi gani? Kwa hivyo huku ni kuisoma tu ile Qur'ani. Mwenye kusoma aya moja katika Qur'ani, thawabu zake na ujira wake ni kama yule ambaye amesoma Qur'ani yote katika mwezi mwingine. Na hapa ndipo maana nikasema kwa kuwa mwezi huu ni mwezi special. Hakuna jambo ambalo kwamba mtu atalipata zaidi lenye kumtengezea yeye akhira yake kuliko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo vikao vya tilawati al-Qur'ani yakikana vishajiishwe na watu waendelee, si katika misikiti peke yake, mpaka katika majumba. Wazazi walioko katika majumba wahakikishe kwa kuwa nyumba za soma Qur'ani. Mara nyingi nyumba zetu sisi hazisomi Qur'ani. Majumba yetu sisi tumeweka ma TV ni kuangaliwa vipindi, musalsalat, series, basi na hamu yote iko katika vipindi. Mpaka Ramadhani hii ukiangalia, pengine ukizunguka katika majumba utamkuta mtu pengine amefunga Ramadhani na huku yuangalia kipindi cha Ramadhani, anaangalia kipindi katika televisheni, si kipindi cha dini, vipindi vingine hizi musalsalati ambazo kwamba zimejaa katika ma TV. Hakuna kitu chochote anachofanya. Sasa ile saumu itakuwa haina uzito wowote, kwa sababu saumu si kufunga kula na kunywa, lazima kuweko kuna na mengine ambayo utayafanya wakati mwezi huu ukimalizika, uwe umepiga hatua sana katika kufikia lile lengo ambalo kwamba tulisema la'allakum tattakun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam atusisitiza sana na Qur'an katika khutba yake akituambia, fas'alullaha an yuwafikakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi, muombeni Mwenyezi Mungu awafikie muifunge Ramadhani na kusoma kitabu chake cha Qur'ani.
Kisha baadaye tuambia nini? Waman tala ayatan, na yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kusoma aya moja katika Qur'ani tukufu, basi ujira wake na thawabu yake huwa ni kama mtu aliyesoma Qur'ani yote, fi ghairihi minashuhuri, katika miezi mingine, kuonesha kwa kuwa mwezi wa Ramadhani Qur'ani imepatiwa kiupambele kwa sababu ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani, kama tulivyosoma aya ya Mwenyezi Mungu aliposema shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao umeteremshiwa Qur'ani. Qur'ani hii hudan linnasi, kwa ajili ya kumuongoza mwanadamu na kumweka katika njia iliyonyoka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.